Kanisa Katoliki ni moja makanisa makubwa duniani katika dini ya Kikristo. Makanisa mengi yamejengwa kwa vitu na vifaa vya kawaida. Lakini je, mtazamaji, wajua kama kuna kanisa limejengwa kwa mifupa ya binadamu? Ungana nami Ananias Edgar kukujuza zaidi. Sedlec Ossuary ni kanisa dogo la Katoliki lililojengwa kwa mifupa huko Jamhuri ya Czech. Limejengwa kwenye makaburi ya watawa na watakatifu waliouawa miaka ya nyuma. Inakadiriwa mifupa ya kati ya watu 40,000 mpaka 70,000 ilitumika kujenga kanisa hilo. Mifupa hiyo imetokana na miili ya watu waliouawa na kuzikwa kwenye makaburi ya Abbey karne ya 14, wakati wa maafa yajulikanayo kama ya Taun almaarufu kama Black Death huko barani Ulaya. Licha ya baadhi ya mifupa kutumika kujengea kanisa hilo, mengineyo imezikwa chini ya kanisa hilo ambayo imepangwa kwa mduara. Kanisa hilo lilianza kujengwa mwaka 1673 na kumalizika mwaka 1746, huku dari na misalaba iliyopo kanisani humo ikiwa ni ya mifupa pekee. Watalii takriban 200,000 hutembelea kanisa hilo kila mwaka ili kwenda kujionea maajabu hayo. Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.